Tu msikilize MC ambaye mwendesha shughuli ndani ya Bunge Patson Sova.
Spika wa kwanza mwaka 1953, huyu alikuwa Mwingereza, alikuwa anaitwa Brigadier Sir William Scapham. Na spika wa pili mwaka 1958 alikuwa anaitwa Sir John Harry Barclay, Mwingereza pia. Ila sasa tuna spika watatu. Huyu spika ana historia yake nzuri na nimwite ni Mtanganyika, ni Mzanzibari. Huyu si mwingine bali ni Abdulkarim Yusuf Ali Alibhai Karimjee. Karimjee yeye nimemwita Mtanganyika Mzanzibari kwa sababu wazazi wake, babu zake walitoka India mwaka 1882 wakahamia Zanzibar. Walikuwa wafanyabiashara wakubwa kabisa, familia ya Karimjee Jivanjee. Lakini baadaye wakahamia Tanganyika, na baadaye kaka yake akaingia bungeni, na baadaye yeye Karimjee pia, na akapata kuwa naibu spika na akaja kuwa spika 1958 mpaka 62. Tanganyika inapata uhuru, spika ni AYA Karimjee. Karimjee nafasi yake hiyo iliishia 62. Tukampata spika Chief Adam Sapi Mkwawa, na yeye ana historia ya kipekee sana. Ameongoza kiti cha spika kwa miaka karibu 30. Chief Adam Sapi Mkwawa, ningemuuliza Mheshimiwa Sanga hapa kwamba alikuwa anatoka Mbeya. Alikuwa ni chief kutoka Kalenga na alikuwa ni chief wa Wahehe, na alikuwa anakataa kabisa kugombea jimbo la Kalenga. Anasema yeye ni spika, ni chief wa Wahehe wote wako mkoa wa Iringa. Kwa hiyo anakuja anagombea uspika na anapata uspika, katiba kisha inampa ubunge. Huyu Mkwawa alianza 62 mpaka 73. 73 Mwalimu Nyerere akampa jukumu la kuanzisha ustawishaji makao makuu. Iliundwa wizara kabisa mpya ya ustawishaji makao makuu Dodoma, wakati harakati za kuhamia Dodoma serikali zimeanza. Kwa hiyo akawa ndiye waziri wa wizara. Lakini 73 hiyo wabunge wakamchagua Chief Erasto Andrew Mbwana Mang'enya, chief wa Wabondei kutoka Muheza, na alikuwa huyo ni mbunge wa muda mrefu sana. Muda ungelikuwepo ningelizungumzia pia sifa yake. Mwaka 1938 ana degree yake 1938. Amekuwa pia balozi wa kudumu Umoja wa Mataifa 63 64, Chief Mbwana Erasto Mang'enya. Lakini alikuwa spika 73 mpaka 75. 75 akarejea tena kwenye kiti cha spika, wakamchagua Mkwawa tena, Chief Adam Sapi Mkwawa, mpaka mwaka 1994 alipoamua kwa hiari yake kujiuzuru. Alisema sababu zake ni umri umeenda, lakini pia afya ni mgogoro, na akajiuzuru kwa hiari yake kabisa 1994. Wakamchagua Pius Chipanda Msekwa akawa spika 94, ambaye Pius Msekwa akamaliza mpaka 2005. Lakini pia ni hazina ya Tanzania. Pius Msekwa alikuwa msaidizi wa katibu wa bunge au katibu msaidizi mwaka 1960 akiwa ametoka kumaliza digrii yake Makerere. Mwalimu Nyerere akamwita na akampa kazi kwamba awe msaidizi wa katibu wa bunge. Wakati huo katibu wa bunge alikuwa Mwingereza, alikuwa anaitwa William Hacks. Sasa Msekwa akawa msaidizi wake, lakini 1962 Msekwa akawa katibu wa bunge. Baadaye akaja kuwa mbunge kupitia viti vya mikoa. Wakuu wa mikoa wa zamani walikuwa wanakuwa wabunge. Baadaye akaja kuwa naibu spika wa Mkwawa na 94 ndipo akachaguliwa kuwa spika mpaka 2005. 2005, Mheshimiwa Bunge, nawakumbusha tu kwamba spika Mheshimiwa Samuel John Sitta 2005 mpaka 2010. 2010 Mheshimiwa Anne Semamba Makinda. 2015 Mheshimiwa ni hayati Job Yusino Ndugai, na baada ya Yusino Ndugai 2022 Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Na siku chache zilizopita katika mkutano kikao cha kwanza, wabunge wamefanya kazi ya kumchagua spika mpya Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Asanteni.